Karibu Tuzo Online.
Moja ya kitu ambacho kinaitesa sana klabu ya Simba kwa hivi sasa ni kuondokewa kwa wachezaji wake muhimu kweli kweli kwa misimu iliyopita, Luis Miquissone pamoja na mchezaji Clatous Chota Chama. Luis Miquissone yeye ameelekea katika klabu ya Al Alhy na Clatous Chota Chama mwamba Lusaka yeye akielekea katika klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco. Sasa Luis Miquissone yeye amefunguka maneno haya hii leo kuhusu kurejea katika klabu ya Simba. Luis Miquissone amecheza kwa mafanikio sana katika klabu ya Simba, wengi wakimuita Konde Boy, mzee wa kupeperuka kweli kweli, mzee wa kukusanya kijiji, anasepa nacho kama Messi vile. Ni bahati sana kumshuhudia akicheza uwanjani, atakufurahisha kwa namna ambavyo mfupi lakini anapita katika mabeki na ni mgumu kweli kweli kuanguka, hata kama atachezewa rafu ngumu ambayo angekuwa mchezaji mwingine ni rahisi tu kujiangusha. Sasa nikimnukuu kile ambacho amekiongea Luis Miquissone kuhusu klabu ya Simba na uwezekano wa yeye kurejea katika klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Miquissone anasema hivi: yes, niliondoka kwa amani, walinipa baraka zote. Kwa hiyo Simba kwangu ni kama familia iliyonilea vizuri sana. Nilifika pale nikiwa na kipaji, lakini sikuwa na jina kubwa. Waliniamini, wakanipa nafasi, nikaonesha nilicho nacho. Naweza kusema kwangu walikuwa walezi bora. Unajua Simba ni timu kubwa sana kwenye ukanda ule wa CECAFA. Kwa hiyo ukicheza Simba na wakakuamini ni jambo la kujivunia sana. Yes, ndiyo timu niliyocheza kwa mafanikio, wamenifanya nicheze makundi na robo fainali ya michuano ya CAF Champions League. Sikuwa nimecheza kabla, kwa hiyo walinipa kitu kipya kwenye maisha yangu ya soka. Kuhusu pengo langu kuzibika pale, inawezekana tu kwa sababu mimi siyo mchezaji bora wa muda wote pale Simba. Ina maana kuna watu walipita na mimi nilipoenda nikaziba nafasi zao. Kwa hiyo naamini kama walikuwa na jicho la kuniona mimi na kunisajili, basi mpaka sasa washasajili mchezaji wa kuziba pengo langu na huenda akatimiza majukumu ya Simba vizuri kuliko hata mimi. Simba ni familia yangu, najua mashabiki wa Simba wananipenda, na ikitokea nikataka kurudi, naamini nitarudi Simba siku moja. Huyu ni Luis Miquissone Konde Boy. Hii ni kwa mujibu wa Boy Plus Media kupitia ukurasa wao wa Instagram, ndio waliotuletea taarifa hii ya mahojiano ya Luis Miquissone na kauli aliyoiongea kuhusu kurejea katika klabu ya Simba. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa, lakini tuandikie maoni yako juu ya hiki ambacho amekizungumza Luis Miquissone na klabu ya Simba ambayo wiki hii itashuka dimbani tarehe 17 kuvana na wa Botswana Jwaneng Galaxy kwenye klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali, na kama watashinda basi wataenda katika hatua ya makundi, hatua ambayo sio ngeni sana kwao kufika kwa sababu wamekwisha fika mara mbili katika miaka mitatu iliyopita. Hivyo kwa hivi sasa itakuwa ni marejeo tu ya kile ambacho wamekwisha kifanya kwa miaka iliyopita. Miaka kadhaa nyuma, Mo Dewji yeye alisema klabu ya Simba ndani ya miaka 5 watahakikisha wanafika katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mpaka hivi sasa wamefika mara mbili robo fainali na makundi wamefika mara mbili. Ni mara moja tu ndipo waliishia katika hatua za awali. Je, ndani ya miaka 5 watafanikiwa kweli kufika hatua ya nusu fainali? Kikosi cha mwaka huu na namna ambavyo Simba wameanza, wengi wamekuwa na mashaka sana juu ya kiwango ambacho kimeonyeshwa na klabu hiyo. Jumapili hii Tarehe 17 watatupa karata yao ya kwanza katika michuano ya Klabu Bingwa Afrika wakiwa ugenini, na mchezo wa marejeano utakuwa tarehe 24 mwezi huu wa 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo mpaka tarehe 24 mida ya saa 1 hivi za jioni tutakuwa tunajua, je, klabu ya Simba kwa mwaka huu watakuwa na mafanikio ya kufika hatua ya makundi tena katika klabu bingwa Afrika, ama safari yao ndio itakuwa imeishia hapo kama ambavyo ilitokea walipokutana na UD Songo kipindi hicho ya Louis Miquissone na kushindwa kuvuka kwenda kwenye hatua inayofuata. Ni jambo la kusubiri na kuona kile ambacho watakifanya, lakini kwa hivi sasa klabu ya Simba yenyewe inapaswa kupigana, kushindana kwa malengo yao wenyewe, kwa sababu jinsi ambavyo unapanda mbele unajiwekea wigo mpana zaidi wa kuonekana mkubwa. Kwa hivi sasa klabu ya Simba kufika hatua ya makundi sio story tena, kufika hatua ya robo fainali sio story tena, na kwa sababu wamekwisha fanya hivyo na kuthibitisha kwamba wanaweza kufika. Hivyo wasipofikia hizo hatua ni kitu ambacho kitashangaza wengi kwamba huku wanakuelekea labda wanashuka nyuma, sio kupanda, kwa sababu wamekwisha fanya hivyo vizuri. Wakifika hatua ya nusu fainali itakuwa ni mafanikio makubwa sana kwao, na watakuwa wanazidi kuthibitisha ukubwa ambao wao wanasema wanataka kuutengeneza ndani ya miaka 5 kuhakikisha kwamba wanafika katika hatua ya nusu fainali. Nikukumbushe kisa cha Jurgen Klopp wa Liverpool ambaye yeye mwaka 2015 wakati anaingia katika klabu ya Liverpool aliweka malengo kwamba ndani ya miaka 5 atahakikisha anaipatia klabu ya Liverpool moja ya taji kubwa barani Ulaya. Watu wakambeza, lakini ikapita miaka 4 ikiwa imebaki siku chache kweli kweli kufikia ile miaka 5 ambayo alisema. Mwaka 2019 klabu ya Liverpool wakafanya kile ambacho watu wengi hawakutarajia. Walifika fainali mwaka 2018 wakafungwa na Real Madrid kwenye UEFA Champions League. Mwaka 2019 tena wakarejea wakacheza na Tottenham, wakaifunga Tottenham na kutwaa taji la klabu bingwa barani Ulaya. Ikawa ndoto za Jurgen Klopp zimetimia ndani ya muda ambao yeye alikuwa amejiwekea. Hivyo na klabu ya Simba walivyoweka malengo ya kufika nusu fainali ndani ya miaka 5, bado wana nafasi ya kufanya hivyo na hakuna jambo ambalo linashindikana. Hii ni Tuzo Online, endelea kutufuatilia. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.